Nashukuru kwa hii huduma iliyotufikia kwa siku ya leo. Tumehudumiwa kweli, ukifika kwenye vipimo unapewa majibu na huduma unapewa, unaondoka na dawa. Nashukuru hili zoezi, naomba liwe endelevu. Mbunge wetu popote anapotusikia, hii huduma iendelee, maana hili zoezi kwa leo tu watu hawataisha, bado wanahitaji huduma. Kwa jamii inayonizunguka nawaambia waje wapime afya zao, kwa sababu wengine walikuwa wana hofu kwamba tunaenda kuchanjwa chanjo ya korona, kumbe sio hivyo. Waje wapime afya zao, wapate majibu ya afya zao. Serikali naiomba iendeleze hii huduma, yaani hii huduma iwe endelevu.
Huyu ni mama yangu. Baada ya kusikia hii huduma kwamba wako Mchangani na wana move kuja Ntama, tumewahi huduma na tukaipata kwa wakati. Lakini daktari alivyotushauri kwamba huyu ni heavyweight, kwamba matatizo ya heavyweight akisha kuwa na umri wa miaka 87, hili ni tatizo ambalo linasababishwa na uzito, lakini pia alikuwa anahitajika mazoezi, lakini wamempatia dawa za kumsaidia na walivyotupa matumaini kwamba zitamsaidia sana. Wananchi wa daraja la chini kufikiwa huduma, kwanza hii ni nadra na ni mara ya kwanza tangu tuwepo huduma za bure kama hizi. Kwa kweli kwa serikali sasa tunawapa mkono wa hongera kwa hatua hii.
Matibabu yenyewe tumefika vizuri, tumepokelewa vizuri, japokuwa kulikuwa na foleni, lakini tumeweza kuhudumiwa vizuri. Kwa ujumla nashukuru sana kwa kutukumbuka kuja kutupatia huduma kama hii. Unakuta wengine walikuwa hata hawana uwezo wa kuweza kupimwa ultrasound, na wengine hata ile kupimwa mkojo ilikuwa ni gharama kubwa hata kutoka majumbani kwao. Lakini hii huduma imetukuta ni kama vile nyumbani, tumeweza kuhudumiwa vizuri na vipimo ambavyo tumeweza kupimwa, kwa kweli nashukuru kwa hilo. Ninampongeza kwanza mbunge hata madiwani ambao wameweza kujumuika kwa ajili ya kutusaidia wananchi kutuletea huduma kama hii. Ninampongeza sana kwa ujumla.
Zoezi linaenda vizuri. Nitoe shukrani vile vile kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, Mheshimiwa Eric Shigongo. Kwa kweli swala hili nimeanza kuliratibu pamoja na yeye kwa muda mrefu sana. Hata wakati ambapo alikuwa sio mbunge, tulikuwa tunaendelea, mlikuwa mnaona kwenye vyombo vya habari tunawaleta wenzetu kutoka Korea, kutoka Amerika. Tuna timu yetu ya madaktari kutoka nje. Baada ya kufanya utafiti ni swala la afya. Katika swala la afya tuliona kwamba kuna maeneo ambayo bado hatujayafikia vizuri, hasa ya visiwani. Visiwani kuna watu wanaishi lakini hana uwezo wa kuaccess sehemu za tiba, kwa mfano kwenda Mwanza, kwenda Sengerema, na wakati ndani ya kisiwa vile vile inakuwa shida mtu kwenda kupimwa tu. Lakini tunavyojua kando kando ya ziwa kuna matatizo mengi ya kiafya. Chocho ni sehemu mojawapo ambayo ni ya tatizo kubwa katika maeneo yetu haya ya ziwa, na tunaona tu kwa nini haya yanajitokeza ni kwa sababu pengine kuna wananchi hawachemshi maji, wanatumia bila kuchemsha. Lakini vile vile tumeona minyoo nayo ni major problem. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tumeivili tangu jana, lakini vile vile tumeona nani mtu anakojoa, wanaita urethral discharge syndrome. Mtu anapata matatizo ya kukojoa mara kwa mara. Ulcers, peptic ulcers, tumeona nao ni tatizo la saba ambalo wananchi wetu wanaliface. Kwa hiyo hayo nimetaja tu ni baadhi ya magonjwa ambayo yanawasumbua sana wananchi wetu. Kwa hiyo hili ni swala la afya ambayo nione nizungumzie kwenu waandishi wa habari.